Kwa hivyo tunakushukuru kwa sababu miili yetu nayo itanawili kwa kadri ambavyo roho zetu zimenawili. Pamoja na hayo, umetoa pia mchango ambao uko kiroho na kimwili pia. Nimepewa taarifa kwamba pamoja na huduma hii ambayo umekuja kuitoa hapa kwenye viwanja vyetu hivi, lakini umeweza kupata fursa ya kutupa mchango mkubwa kabisa katika hospitali yetu ya wilaya ya Igawilo. Pale umetuletea vitanda, umetuletea vitimwendo, umetuletea vifaa kwa ajili ya upimaji. Tunakushukuru sana mtumishi wa Mungu ambaye umeyaona mahitaji haya. Na yasema haya kwa sababu wakati mwingine watu huwa wanafikiri, tusipoyasema watu huwa wanafikiri pengine mtumishi wa Mungu akija hapa ametuhubiria, ametuombea kisha akaondoka. Lakini mtumishi wa Mungu kwa msaada huu aliyoutoa tena hospitali, ni dhahiri analiishi neno la Mungu, kwa kujua kwamba aponyaye ni Mungu, anayetustawisha ni Mungu, na hata tunapopata madhila ya mwili basi tunajua Mungu anawatumia wakati mwingine wanadamu huko hospitali. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana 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 kwa msaada huo mkubwa. Lakini pamoja na hayo, ndugu zangu, ni muhimu niseme pia ili mfahamu mtumishi wa Mungu huyu si mtumishi tu wa roho zetu hapa uwanjani, lakini anatutumikia katika maeneo mengine pia. Nimepewa taarifa yako mabweni mawili ya watoto wenye ulemavu katika shule yetu ya msingi Mwenge, ambayo kwa sasa itakuwa upande wa mjini, lakini mimi nilikuwa mbunge huko kote, na mabweni haya tulijengewa na Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kuona uhitaji wa ile shule ya msingi Mwenge na watoto wanaotoka nyumbani, wazazi wanavyopata tabu kuwachukua, hasa wale watoto ambao wameongezeka umri kidogo. Sasa mabweni yalishajengwa lakini yalikuwa hayana vitanda. Sasa mtumishi wa Mungu amekuja kwetu, ametuletea vitanda. Kwa tunakushukuru sana, ametuletea vitanda lakini pia magodoro. Tunakushukuru sana kwa sababu hatua hiyo sasa inatupelekea kufungua yale mabweni na watoto kuanza kukaa hapo. Mungu akubariki sana. Mungu aendelee kuimarisha huduma yako. Lakini pia nimepewa taarifa. Taarifa njema ziko nyingi na mimi nitazisema chache. Nimepewa pia taarifa njema kwamba atatujengea katika baadhi ya shule zetu hapa Mbeya mabweni kwa ajili ya watoto wa kike kwenye shule zetu za sekondari. Sasa hii inaonesha namna ambavyo kama Biblia ilivyosema usimwache elimu aende zake. Mtumishi wa Mungu anatufunza pia kwamba tutie bidii katika elimu, na hivyo ameanza kwa kumjali mtoto wa kike, na mimi kama spika mwanamke, lakini pia tukiwa nchi hii kwa mara ya kwanza kabisa tunaye mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan, mwanamke. Kwa hiyo mabweni haya ni ishara kubwa sana hasa katika kipindi hiki. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana kwa hiyo sadaka ambayo tutaipokea kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa. Sasa kwa sababu najua huduma hapa inaendelea baada ya sisi kuzungumza, nisizungumze mengi sana, lakini niseme jambo moja, nalo ni hili. Jimbo hili linaitwa Uyole, ni jimbo jipya, kwa hivyo lina mambo mapya, na huu uwanja, mtumishi wa Mungu, ni kwa mara ya kwanza, maana huu sio uwanja wa kawaida, haya huwa ni mashamba. Kwa hiyo ni mara ya kwanza tunakuwa na mkutano mkubwa kama huu hapa kwenye jimbo jipya la Uyole. Lakini sio tu mkutano mkubwa wa kawaida, huu ni mkutano mkubwa wenye nguvu za Mungu na wenye maajabu mengi ya Mungu mwenyewe. Na hivyo tunayo imani sisi watu wapya wa Uyole kwamba kweli Mungu anakusudi na jimbo hili. Na bila shaka kwa sababu tumeanza katika mguu mzuri, kwa mara ya kwanza mkutano mkubwa huu kupitia mtumishi wa Mungu unafanyika nyanda za juu kusini.
Lakini nyanda za juu kusini ikachaguliwa Mbeya mjini. Hapa Mbeya mjini ikachaguliwa Uyole. Sisi wana Uyole ni watu tuliobarikiwa, na wewe mtumishi wa Mungu tunakushukuru sana sana kwa kuja kuungana nasi. Lakini wakati ukiomba hapa, mimi nilikuwa nasikiliza kwa bidii sana. Taifa letu tuko katika uchaguzi, na ndio maana tunasema hapa mambo ya jimbo jipya, kwa maana ya kwamba kuna kugombea. Ndugu zangu wana Uyole, kwa sababu tuko Uyole hapa, ndugu zangu wana Mbeya, Watanzania wenzangu, na pia nchi jirani mliokuja hapa, mtumishi wa Mungu katika maombi yake ameliombea taifa hili amani, lakini ameombea pia uchaguzi uwe wa amani. Sasa nafahamu katika maombi kama haya tuko watu tuliolibeba moyoni na tutaendelea kuomba, lakini tuko watu tutasema tumeshaliombea taifa pale, tumeshaombea uchaguzi pale, mtumishi wa Mungu alituongoza. Mimi niwaombe sana ndugu zangu mliotoka nchi jirani, mliotoka Tanzania sehemu mbalimbali, na nyinyi ambao kwa wingi mmekuja hapa, mmetoka Kenya, muendelee kutuombea tupite salama katika jambo hili kubwa kabisa ambalo ni la kikatiba. Katika kupita salama ni lazima tutumie haki zetu. Katika hizo haki, kipindi hiki ni haki ya kupiga kura. Usiache kupiga kura kwa sababu Biblia imekuagiza wewe umchae Bwana. Kwanza imekuagiza kwamba yafaa sana maombi, kwafaa sana kuomba kwa mwenye haki, lakini inasema hasa akiomba kwa bidii. Kwa hiyo sisi ambao hapa ni wenye haki lazima tuliombee taifa kwa bidii. Lakini wewe ikiwa ni mwenye haki, lazima utumie pia haki yako ya kupiga kura. Usiache kwenda kupiga kura ukitaraji mtu mwingine akafanye kazi hiyo, kwa sababu Biblia imekuagiza kuheshimu mamlaka, na kwa sababu hakuna mamlaka isipokuwa itokayo kwa Mungu. Kama hivyo ndivyo, ni muhimu ukashiriki uchaguzi kwa kupiga kura, ili Biblia inapokulazimisha kwamba uheshimu mamlaka, uwe sehemu ya kuweka hiyo mamlaka madarakani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Mungu awabariki sana. Lakini najua kwa sababu watumishi wa Mungu nao huwa wanahitaji maombi yetu sisi waumini, basi ndio maana hapa na mimi nilikuwa nasema mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Mungu akuongezee nguvu zile ambazo zimepungua katika hizi siku chache ulizokuwa pamoja nasi. Na Mungu aendelee kukufungulia milango katika mataifa mengi zaidi. Na sisi tunamwomba Mungu akakupe kibali tena cha kuja kwetu. Tutakuwa tukikusubiri tukiamini utaturejea tena punde. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana kwa maombi yenu. Amen.
Tumpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Pata nafasi tawasiliana. Asante. Tumpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Makofi mazuri kushinda hayo. Nadhani tutawapa ruhusa viongozi kurudi kuketi, na baadaye nitawakaribisha wachungaji wakati mzazi wangu wa kiroho atakuwa amewasili, wao watakuwako kwenye platform hiyo. Viongozi, nashukuru sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Mko huru, mnaweza mkarudi kuketi, na pia nafahamu ya kwamba mko na majukumu mengi kwa ajili ya nchi hii na maandalizi mengi kwa ajili ya mkutano ambao tutakuwa nao kesho, ambao pia inahusu mambo ya maendeleo ya nchi. Na mzazi wangu wa kiroho Nimemuomba kesho awe na ameahidi kwamba kesho atakuwako kwa ajili ya mambo mengine ambayo yanasaidia taifa hili la Tanzania. Kwa hivyo tutawapa ruhusa viongozi kwa wakati wao, kama watakuwa nasi ni sawa, kama watakimbia waingie kwenye majukumu mengine ya taifa, pia wako huru kuondoka ama wako huru kukaa na sisi. Si tunaweza tukampa Yesu makofi mazuri zaidi ya hayo? Hayo makofi yenu yanakaa ni membamba kama Pastor Ezekiel. Si mnaweza kupata makofi mazuri ambayo yako na afya. God bless you so much. Kwa sababu ya muda ambao tuko nao, nitakupa matangazo machache tu kwa ajili ya kusaidia, kwa sababu nikichukua nafasi ya kuhubiri itakuwa ni moja kwa moja, alafu nitamkaribisha Bishop akiwa amewasili. Nikishafanya yale ambayo Kristo aliniamuru nifanye, alafu tutaendelea moja kwa moja. Sitatamani sana jambo lolote lizuie ama likuzuie. Kwa wale ambao sababu wengine wameuliza, Pastor, tunaweza tukafikaje katika ibada? Wale ambao wangetamani kufika ibada, kuna nambari ambazo ziko hapo. Tunapeana nambari ili kuwe salama kwako kufika. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kama unaweza ukafika Mavueni mwenyewe haina neno, lakini kama unaweza ukapiga hizo nambari ambazo ziko hapo kwenye mabango, hizo nambari zitakusaidia, utajulishwa gari unaweza chukua wapi ukitoka Mbeya. Kuna watu ambao wanatoka sehemu za Dar, Arusha. Anashukuru kwa ajili ya mataifa haya yote mawili kwa sababu wameruhusu watu kwenye boda kupita salama, na sisi pia tumeingia huku salama. Mara ya kwanza vyombo vyetu vya injili vimevuka boda ya Kenya na Tanzania. Hizo nambari naamini utazipata kwenye runinga, na nitakupa channel za runinga ili nisije nikasomea nambari hapa, tutakuwa tumechelewa zaidi. Ukiwa unatumia Azam, kuna watu ambao wanafikiria hatuko Azam. Tuko Azam. Azam, ukitaka kujua channel ya World Evangelism TV iko kwenye other channels. Ukiingia Azam unaingia other channels, alafu utapata channel number 2. Kama sijakosea Pastor Utukufu, ni channel number 2. Asante. Other channels, channel number 2 utapata World Evangelism TV. Hiyo ni yetu. Unaweza kuwatch tu bila kutatizika. Kwa Star Times tuko kwenye namba 506, 506 ama 506 utatupata kwenye Star Times. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba hapa Tanzania ndio tuko kwenye vinaitwa vingamuzi. Nimepata hiyo Kiswahili sawa? Nimekosea sasa. Vingamuzi. Amen. Nyingi zaidi kuliko hata Kenya. Huku unaweza kutupata kwenye Azam na Star Time. Hata Zuku tunapatikana.